Video hii ya Paula akiwa na Zuchu imefurahisha watu wengi sana na wengi kumsifia Zuchu kwamba ni mtu ambaye ana upendo na watu wengi sana. Yaani yeye kuna namna tu hivyo ukimtazama kwa haraka haraka unaweza ukamtafsiri vingine, lakini tu ni maisha ya kazi pengine, ama tu status yake ndo haimruhusu kuchangamana na watu mara kwa mara ama kuonekana na watu mara kwa mara, lakini once anapokutana na wewe basi kuna namna anakuchangamkia ama nini, yani hanaga ile dharau dharau ama ni nini. Ukizingatia vile vile status ya Zuchu pamoja na Paula, yani licha ya kwamba wote ni ma-celebrity, wote ni mastar, wote ni watu wa huko wa mitandaoni, lakini ni wanatofautiana viwango. Kwa hiyo ukikutana na mtu kama Zuchu alafu akuchangamkie vizuri na ongee na wewe vizuri, basi kuna namna inafariji ama kuna namna anaweza katafsirika kwamba hana dharau. Kuna kipindi pia hata Zuchu alikutana na wasanii wengine wa kike katika kufanya wimbo fulani hivi, ulikuwa ni wanawake ama ni nini, watu wakasema hey, Zuchu jamani, kumbe ana shida, na yeye ndo alikuwa anawafundisha kwamba imbeni hivi hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wanamuelewa Zuchu kwamba tayari yani wameshapitwa kiwango na Zuchu, kwa hiyo kuna namna wanamsikiliza. Video hii ambayo Zuchu anaonekana na Paula ama Paula anaonekana na Zuchu tena kwa wanakumbatiana kweli kweli, ni dhahiri kabisa kwamba ni watu ambao wanapendana na wamefurahi kuonana. Nakumbuka kipindi cha nyuma Zuchu alishawahi kuwa na ukaribu na Paula, yani alikuwa ni mtu na mdogo wake kabisa. Kuna video fulani hivi amevaa madela, wako pamoja nyumbani, Paula alimtembelea Zuchu. Yes, Paula alimtembelea Zuchu kipindi ambacho Paula yupo mdogo mdogo, sio alishaachana na Rayvanny pale ama alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny hivyo yani. Kwa hiyo watu wengine wakawa wanasema kwamba Zuchu kaa vizuri, usimruhusu sana Paula, Diamond anaweza akampitia. Kipindi kile Diamond alikuwa yani hivyo, unajua watu wengi sana hawamwamini Diamond, wanaona ni mtu wa wadada wadada sana. Kwa hiyo wakasema kuwa makini, Diamond anaweza akampitia. Baadaye tukaona ule urafiki haupo tena kati ya Paula pamoja na Zuchu. Sasa sijui Zuchu aliogopa maneno ya watu ama ni nini, na hatukuweza kuwaona tena, lakini this time Paula ameweza kukutana na Zuchu siku za hivi karibuni, na ni video ambayo imependwa na watu wengi sana. Hii ilikuwa ni kabla ya Eid. Yes, na sasa hivi inaenda viral kweli kweli, watu wakisifia, na miongoni mwa vitu ambavyo Zuchu amevizungumza ni kumsifia Paula. Yes, yani amemsifia Paula kama mdogo wake, ameendelea kumtia moyo kwenye haso zake. Unajua watu wanadai kwamba Paula amebadilika kwa vitu vingi sana. Yes, Paula amebadilika kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Zuchu amemwambia Paula ni kwamba amefurahi sana kumuona, yani I'm happy to see you, bana. Anamwambia kwamba naona vlog yako, endelea, unafanya vizuri. Vlog ni ambayo reality ambayo ameanza nayo ama anayoifanya sasa hivi Paula. Yes, kuna vlog fulani hivi kama ni reality, yani kila kitu anachokifanya Paula huwa anarekodi, kwa hiyo anaweka kule kwenye vlog na watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia. Kwa hiyo hata hii pia ya Paula na Zuchu tunaweza tukaikuta kwa kwenye vlog yake kwenye hizo zijazo. Kwa hiyo iko hivyo sasa. Yes, kwa hiyo amemsifia, anamwambia I'm happy to see you, nimekuona na kuona pia umekuwa entrepreneur. Of course, Paula unafahamu pia ana brand yake ya products za urembo, Skin Lux, kwa hiyo hivyo, kwa hiyo amesifiwa pia kwa namna ambavyo anajitahidi hata kwenye kujishughulisha shughulisha na kazi mbalimbali za ujasiriamali nini, hajakaa tu hivi na kujibweteka. Lakini vile vile amemsifia kuhusiana na mtoto wake, anamwambia una katoto kazuri, mashallah mashallah, anamwambia una katoto kazuri jamani. Kwani kama Zuchu jamani asije kazaa na yeye mtoto wa kike. Oh, kwa sababu ameshaanza kukapenda katoto ka Paula. Yes, ameshaanza kukapenda katoto ka Paula. Kuna watu wengine Paula alivyoanza anza hapa kufanya fanya kazi nini, watu wengine mpaka kuwa wanamsema Zuchu kwamba oh, unapitwa hata kwa sababu ukiachana na hii nini inaitwa hii, I mean ukiachana na hii skin lake ama product za urembo, ni kwamba Paula alikuwa vile vile anauza nguo. Yes, Closet with Paula, kipindi kile alikuwa anauza nguo na duka lake la nguo, na kuna kipindi pia Zuchu alikuwa anamsupport kwenye kununua nguo. Kuna kipindi alimposti kwenye ile page yake ya duka lake. Kwa hiyo ni kama bado alikuwa na kaushirikiano, hata kama anamsema unamuona mwenzio na maduka ya nguo, unamuona mwenzako nini, wewe mbona hauko hivyo? Ni vitu ambavyo walikuwa wanamsema msema Zuchu kwamba huyu ni mdogo lakini amefanya hivyo, wewe mbona ufanyi nini? Kwa hiyo si kwamba unajua pengine Zuchu kuna vitu vingine anavifanya sana kwa siri mpaka kuja kuviona huko ni Changamoto kweli kweli, lakini kwa pesa alizokuwa nazo huenda kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya na hatujui, ila watu wengine tu wanahisi kwamba pesa za Diamond, picha za Zuchu zinaenda sana kwa Diamond, ndio maana hatuoni chochote kile ambacho yeye anakifanya kwa maendeleo na vitu vingine kama hivyo, wakati ameshamnunulia mama yake gari. Unajua kuna kila mmoja ana kipaumbele chake. Mwingine akisema mimi nikifanikiwa mama yangu kwanza, yeye apate kwanza, alafu mimi najua tu pesa zipo nitafanya nini, na mimi pia nitajitafuta. Ehe, na ndo nitaanza kujishughulikia mimi. Kwa hiyo kwenye masuala ya nyumba ni lazima kwamba kwanza mamangu apate nyumba na mimi ndo nitakuja kuipata ya kwangu. Kwenye masuala ya gari, kama Zuchu tayari ameshamzawadia mama yake gari aina ya Prado. Nyumba, kuna siku Zuchu alitupostia kwamba kuna mjengo ambao ni kwa ajili ya mama yake. Kwa hivyo vyote anavifanya kwa ajili ya mama yake, lakini pengine vipo ambavyo anavifanya yeye kama yeye. Kwa hiyo Zuchu na Paula, hii ni moment nzuri ambayo watu wengi sana wameipenda, na comment huyu anasema nimefurahi sana kuwaona hawa wapenzi wangu pamoja. Yani pale unapokutana na wote watu wako unaowapenda wakiwa pamoja. Mwingine amecomment akasema Zuchu ana upendo wa hali ya juu na wapenda. Mwingine akasema nawapenda, nimependeza. Unaona, lakini mwingine akasema the reunion I was waiting for, yani muungano ambao yeye alikuwa anausubiri. Unaona, mwingine akasema roho Zuchu wewe una roho nzuri, hauna majivuno, ni upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimetokea. Paula vile vile Zuchu alimuuliza vile vile Paula kwamba unabadili dini, yani umeshabadili dini, kwa sababu anajua yupo kwenye mahusiano na Marioo na wanaishi kabisa, wanapika na kupakua. Sasa unabadili dini lini? Paula akasema sijui. Amemjibu tu yani sijui mimi kwa kweli nabadili lini dini, yani bado hajafanya maamuzi ya kubadili dini, kumfuata Marioo. Kwa hiyo pengine labda mpaka ndoa, ama pengine unaweza wakafunga ndoa ambayo kila mmoja itamruhusu kwenye dini yake, hatuwezi kujua, pengine ndoa ya serikali ama ni vipi, lakini kwa ndicho alichomjibu Zuchu kwamba yani hajui lini atabadili dini. Na hata kwenye maswali ya ndoa Paula akiulizwa kwamba unaolewa lini, sijui anasema hajui. Na anasema kabisa kwamba mimi kwa umri wangu ni mdogo, kwa hiyo sina pressure ya ndoa. Kwa Paula ni mtu ambaye hana pressure ya ndoa. Yeye anaamini tu kwenye wakati sahihi. Yaani kwamba wakati ukifika yeye ataolewa. Ndio maana hawezi akabadili dini sasa hivi, pengine anaweza asiolewe tena huyo Marioo. Ndio maana yani kuna baadhi ya vitu vyake yeye anavifanya taratibu. As long as yupo, kuna mtu ambaye anampenda, kuna mtu hivyo anamhudumia, sawa tuende. Kama ni riziki mimi kuolewa na wewe nitaolewa, lakini sina haraka kuanza kupush push nioe nifanye nini. Paula anakuambia mimi miaka 23 nakimbilia kwenye ndoa nini? Na ndivyo hapa pia alivyomwambia Zuchu kwamba kubadili dini bado, kaulizwa lini akasema bado na sijui. Kwa hiyo yeye mwenyewe hajui. Na ni kweli Paula ataenda na mama yake kanisani. Lakini huko pia kulikuwa na Ramadhani, kwa hiyo sielewi kama walikuwa wanafunga Ramadhani ama walikuwa wanafunga Kwaresma, lakini walikuwa wanafuturu. Na nguo pia alikuwa anavaa za Kiislamu, nguo za stara. Kwa hiyo iko hivyo. Achilia comment yako juu ya huu muunganiko ama hii moment ya mara baada ya Zuchu kukutana na Paula, ikiwa ni kitambo kweli kweli. Hatujaona picha zao wakiwa pamoja ama video wakiwa pamoja, lakini hii hapa na Zuchu anasema amefurahi sana kukutana na Paula na amemtia moyo kwenye hustling zake kama mdogo wake ajitahidi. Yes, yani ajitahidi tu atafika mbali. Wewe ni Zuchu jamani. Anyway, achilia comment, lakini kwa habari nyingi zaidi endelea kutufuatilia.